Sisitizo la waziri wa mambo ya nje wa Russia kuwa Marekani inaunga mkono magaidi wa Daesh na Al-Qaeda. Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amesema Marekani inaunga mkono makundi ya kigaidi nchini Afghanistan kwa lengo la kuyumbisha eneo. Akizungumza wakati wa ziara yake katika kambi ya kijeshi ya Russia huko Tajikistan siku ya Jumatatu, Lavrov amesema inajulikana kuwa Marekani inawaunga mkono kikamilifu magaidi wa Daesh waliosalia nchini Afghanistan na Al-Qaeda na makundi mengine ya kigaidi yenye mafungamano nayo. Lengo na uungaji mkono huo ni kuhakikisha hakuna utulivu nchini Afghanistan. Ni kwa manufaa ya Marekani kuona hakuna uthabiti katika nchi hiyo, amesema Lavrov. Pia amepuuzilia mbali kauli za uongo zilizotolewa na balozi wa Marekani nchini Tajikistan, Manuel Mikola, ambapo alikanusha uungaji mkono wa Marekani kwa makundi ya kigaidi yanayopinga Taliban. Russia imetangaza mara kwa mara kwamba Marekani iliunga mkono moja kwa moja magaidi wa kufurishaji wa ISIS wakati ilipokuwepo kijeshi nchini Afghanistan na baada ya hapo, na kukosoa vikali sera hiyo ya Washington. Kwa mtazamo wa Moscow, lengo la Marekani katika kuunga mkono magaidi ni kuendeleza ukosefu wa utulivu nchini Afghanistan na kuimarisha makundi ya kigaidi katika nchi hiyo, yakiwemo makundi ya Daesh na Al-Qaeda. Kuhusiana na hilo, Lavrov ameashiria hatua kama hiyo ya Marekani katika eneo la Caucasus kusini mwishoni mwa muongo uliopita na kusisitiza kwamba lengo ni kuvuruga utulivu wa Afghanistan. Waziri wa mambo ya nje wa Russia anaamini kuwa ni kwa manufaa ya Marekani utulivu uvurugwe mara kwa mara katika nchi hiyo. Ushahidi wa uhakika unaonyesha kuwa Marekani ilikuwa na nafasi kubwa katika kuasisiwa na kuliendeleza kundi la kigaidi la kitakfiri la Daesh kwa ajili ya kukabiliana na muhimili wa mukawama, na imefanya juhudi za kuendelea kupanua harakati za kundi hilo la kigaidi huko Iraq na Syria na kisha Afghanistan. Kuna ushahidi wa kina unaothibitisha kwamba Marekani imehusika katika mipango maalum ya kueneza ugaidi duniani na hasa eneo la Asia Magharibi. Marekani haiwezi kuficha jukumu lake katika uundaji wa Daesh. Marekani ikiwa kinara wa nchi za Magharibi pamoja na washirika wake katika baadhi ya nchi za Kiarabu wameunga mkono magaidi wa kufurishaji wakiwemo wa ISIS, na inayatazama makundi hayo ya kigaidi kama njia ya kufikia malengo yake haramu. Baada ya kushindwa vibaya magaidi wa Daesh huko Syria na Iraq, Washington imeimarisha kundi hilo la kigaidi nchini Afghanistan ili kuvuruga usalama katika nchi jirani za Afghanistan. Kuhusu Afghanistan, Washington ilifuata utaratibu huo kabla ya kujiondoa katika nchi hiyo kwa kuwaunga mkono magaidi wa ISIS kushambulia nchi zinazohasimiana nazo na nchi jirani ya Afghanistan. Zamir Kabulov, mwakilishi wa rais wa Russia katika masuala ya Afghanistan, alisema mwishoni mwa mwezi Agasti 2021 kwamba vikosi vya Marekani na washirika wa nchi hiyo huko Afghanistan waliwasiliana na kundi la kigaidi la ISIS na kushirikiana nalo. Sasa kwa kuendelea kuunga mkono ISIS na Al-Qaeda, Marekani inakusudia hasa kutoa pigo kwa Russia, nchi za Asia Kati na Iran kwa kuyumbisha na kuongeza ukosefu wa usalama nchini Afghanistan. Suala muhimu ni kwamba wanasiasa waandamizi wa Marekani wamekiri nafasi ya Washington katika uundaji na upanuzi wa kundi la kigaidi la Daesh. Kuhusiana na hilo, rais wa zamani wa Marekani Donald Trump amenukuliwa akisema kuwa rais aliyemtangulia Barack Obama na waziri wa mambo ya nje wa zamani wa Marekani Hillary Clinton walihusika moja kwa moja katika kuunda kundi la kigaidi la ISIS. Katika hotuba yake ya kampeni za uchaguzi Januari 2016, Trump alisema wao, Obama na Clinton, ni watu wasioaminifu kwani walianzisha ISIS. Hillary Clinton pamoja na Obama waliunda ISIS. Pia Robert F. Kennedy Jr., mwanasiasa wa Marekani mwenye umri wa miaka 69, ambaye ametangaza kushiriki katika uchaguzi wa urais mwaka ujao akiwa mpinzani wa Rais Joe Biden katika chama cha Democratic, amekiri kwamba Marekani ilianzisha kundi la kigaidi la ISIS. Robert Kennedy Jr. amesema tuliunda ISIS, tulituma wakimbizi milioni 2 Ulaya na kusababisha kuyumba kwa demokrasia huko ambako kulisababisha Brexit. Kauli za Trump na Robert Kennedy Jr. kwa hakika ni uthibitisho wa shutuma ambazo zimetolewa mara nyingi na wakuu wa baadhi ya nchi duniani kama vile Rais Vladimir Putin wa Russia kuhusu kuhusika kwa moja kwa moja ikulu ya White House katika uundaji kundi la ISIS na vitendo vyake vya kigaidi. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Jumanne ya tarehe 6 Juni, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imezindua kombora lake la kwanza la ballistic la hypersonic lililopewa jina la Fatahi. Rais Ibrahim Raisi, kamanda mkuu wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Sepahi, Meja Jenerali Hossein Salami, Brigedia Jenerali Amir Al-Hajzadehi, kamanda wa kikosi cha anga za mbali cha jeshi la Sepahi, maafisa wa ngazi za juu serikalini na makamanda wa vikosi vya ulinzi vya Iran walishiriki katika hafla ya uzinduzi wa kombora hilo uliofanyika katika moja ya kambi za kikosi cha anga cha jeshi la Sepahi. Makombora ya hypersonic yana kasi mara 5 zaidi ya mwendo wa sauti na hivyo kuyapa uwezo wa aina yake wa kutoweza kuyatungua. Akizungumza katika hafla hiyo, Rais Ibrahim Raisi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, sambamba na kusisitiza kwamba sekta ya ulinzi na makombora ya Iran inategemea wataalamu wa ndani, alisema nguvu na uwezo wa Iran wa kumfanya adui asishambulie ni nukta ya usalama na amani ya kudumu kwa mataifa ya eneo. Kabla ya hapo, Brigedia Jenerali Amir Al-Haji Zadehi, kamanda wa kikosi cha anga za mbali cha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu, alisema kombora hilo jipya la ballistic la hypersonic lililoundwa kikamilifu na wataalamu wa Iran, mbali na kuwa na uwezo wa kupenya kwenye mifumo ya kisasa ya kutungua makombora, lakini lina uwezo mkubwa wa kupiga shabaha kwa usahihi mkubwa. Kadhalika, kombora hilo la hypersonic lililopewa jina la Fatahi lina kasi kubwa na uwezo wa aina yake, na hakuna teknolojia yoyote duniani inayoweza kulitungua hata katika kipindi cha miongo kadhaa ijayo, kama ambavyo lina uwezo wa kupiga umbali wa kilomita 1400 sambamba na kutambua na kuharibu ngao za aina zote za makombora. Makombora ya hypersonic ni katika silaha za kisasa zaidi ambazo leo hii zinazalishwa na mataifa kama Russia, China na Marekani. Kwa muktadha huo, kutokana na utaalamu wa hali ya juu unaohitajika kwa ajili ya kutengeneza makombora haya, ni mataifa machache mno duniani ambayo yana uwezo wa kubuni, kutengeneza na kuzalisha makombora ya aina hii. Kufanikiwa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kufikia teknolojia hii ya kutengeneza makombora ya kisasa zaidi ya hypersonic, hapana shaka kuwa ni tukio la kimapinduzi na lenye kuainisha hatma katika uga wa vita vya kisasa. Ni kwa kuzingatia ukweli huo ndio maana kuanzia sasa na kuendelea, maadui wa Iran ya Kiislamu, hususan utawala wa Kizayuni wa Israeli, hawatakuwa na budi isipokuwa kuangalia upya na kwa umakini mahesabu yao katika uga wa vitisho vya kutaka kuishambulia kijeshi Iran. Israeli ambayo hadi kufikia sasa daima imekuwa ikidai kuwa na uwezo wa kukabiliana na mashambulio ballistic ya Iran, sasa haina budi isipokuwa kukiri kutokuwa na uwezo wa kukabiliana na kombora la kisasa la hypersonic la Fatahi, kombora ambalo lina uwezo wa kutumia sekunde 400 tu mpaka kufika Israeli. Kimsingi, makombora ya hypersonic ni silaha muhimu sana kutokana na kuwa mpaka sasa kuna mbinu ya kutegemea ya kuliona likipenya na kuweza kuliangamiza. Madola ya magharibi hayana uwezo wa kukabiliana na makombora ya hypersonic, na mfumo wa makombora wa magharibi umeshindwa kukabiliana na makombora hayo tangu Russia ilipoyatumia katika vita vya Ukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukran kwa Bawe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.